Meet on Sunday after nimemaliza mass. This Sunday uko na mass ngapi? Mbili, but I'll be done by 2. Wa aki nyinyi mafadha mnakuanga na kazi mob.
Nini unakosaga eh?
Hizi umetoa babe.
Usiniambie nini? Nini unakosaga?
Hizi umetoa wapi?
Wewe kumbe ni poko hata mwenye ujiheshimu.
Babe. Nifichie white hapo njuu hata ya mtoto. Njuu sasa watu wakijua ni wa father sijui.
Watu wakijua ni ya father hujui. When were you planning to tell your man that okay, you know Amira baba yake ni father and can we keep this as a secret, but mimi nitakuzalia mtoto mwingine?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Unaona kenye umekosa. Sasa huyo mtoto ni wewe utalea.
Nimekosa nini?
Hizo message umetoana nazo wapi?
Si nimetoa kwa simu yako, Linet.
Umetoa wapi kwa simu ya nani? So wewe ameenda basi enda unitafutie baba mtoto. So hizo message umetoa wapi hizo message kwanza?
Si ulikuwa umezidelete?
Nimedelete, so umetoa kwa nini? Ulikuwa unataka niachwe?
Si mimi hata sikujui. Sasa nitafurahi aje ukiachwa?
So huyo mtoto utanisaidia kulea?
Lakini mbona pia ulikuwa unaenda na huyo pasi na huambii mzee wako?
So ulitaka nimwambie?
You want to put agoja.
Aha, ulitaka nimwambie?
Makosa ni yako, si makosa si yangu. Mimi nilikuwa nafikiri uko loyal.
Makosa ni mbona
Kama ungekuwa loyal ungesimama. Si ulikuwa unataka 10K yangu?
mimi niko very loyal.
Ni sawa, lakini hizo message zinafanya nini? Zilikuwa zinafanya nini kwa simu yako?
Umetoa wapi wewe?
Ulikuwa umedelete nikaweka kodi zika nini zikarudi.
Okay, ameenda basi wewe sasa wewe ndo baba mtoto.
Si ungemfuata muongee na yeye? Unajua mimi sijui vile huwa mnasolve vitu zenu. Mbona unaniinvolve hapo? Mimi hapo hata sikuwa. Linet, unajua mama, acha nikwambie kitu moja. Kama umekosea mahali, una accept so that you can move on. Lakini wewe una put the blame on me. Mimi sijuani na huyo father, sijuani na mtoto hata wenu. I don't know anyone. So it's true you have an affair with father. Ni ukweli?
Sasa ilifaa umuonyeshe hata kama ni ukweli.
Mimi nimeuliza tu swali. Unajua uko na ubaya na mimi na sio mimi niko na hatia kwa the first place. Eh? Mimi ningekuwa wewe tu nasema tu ukweli.
Sasa hata nikikwambia ukweli atarudi. Sasa nitaenda wapi nikitoka hapa? Ama mtoto nita...
Linet, I want to know the truth. Nimesikia mtoto wenyu ako ni miaka ngapi?
Ako 2 years.
2 years. 2 years na so okay. Ni mtoto ni wa Ben ama ni wa father?
Ni wa father.
Mtoto ni wa father. Mbona ukasingizia Ben mtoto ni wake?
Sasa ningefanya nini?
Si ungeolewa na father basi. Mbona ukae na Ben na si baba ya mtoto?
Sasa ningekaa na yeye aje sasa? Na unajua fathers hawafai kuoa ama kukuwa na watoto.
Lakini mtoto si ni wake.
Ni wake, lakini sasa ningefanya nini na hawezi nioa?
Okay. Linet, tuongee tu kwa upole na don't put the blame on me. Sawa? Me want to know the truth. Relationship yako na father ilianzaje? Ukajikuta to a point hadi unashika mimba ya father. How was it? Nani aliapproach mwingine? Muli meet wapi?
Okay. Mi naendanga church ya Catholic. So ni ile nilikuanga committed sana kwa hiyo church. So kuna ile uko close na father nao viongozi wengine. So ikakuwa ni ile time most of the time kama church ikiisha niko hapo kupanguza panguza kupanga panga huko. So venye sijui ni nini li happen, lakini tulijipata tuko close kidogo. Tukaenda first commit. Mi sikujua kama kuna anything inaweza endelea kati yangu na yeye. So tukaenda tukameet, tukaongea. Tukaongea. Hiyo first meet up nothing happened. Pia second tulikuwa tu ananiambia like, hey, mimi naonanga ukiwa dem poa nini. Sasa mimi nikadhani ni ile tu venye niko committed church nini nini hivyo. Tukakaa tukakaa, so that committee mara ya tatu tukakaa ikakuwa late.
Tukakaa like tukaongea and I'm like, kwani tunafaa like hiyo place tulikuwa ikakuwa late, akanambia tunaweza chukua room. So I'm like, tutalala place moja na father? Akanambia haina shida, mimi sitakuguza nini. So on that process tukaingia kwa room, tukaongea, nikamwambia siko sawa na hii kitu, though aliniconvince. One thing led to another, tukajipata na sisi so venye tulianza hii kukaa siku moja, so ikakuwa ni kitu ya mna meet after church, tuna meet, alafu alikuwa anani spoil.
Goja Linet, pole pole tu. Umemeet na pastor kwa room, mukaagree you sleep same room. Mwanaume na si baba yako na si brother yako, ukakubali kulala na yeye. Unajua ni binadamu pia. So there is no way ati ulijipata. Hiyo it means you had feelings for the pastor pia wewe, for the father.
Ah, sikuwa, though nilikuwa na mlike, nilikuwa na mlike. So hata tukiwa hapo, hata kama nilikuwa nakataa, nilikuwa nakataa juu ni father, si ati ni story nyingine ama nini. So juu ni father, yeah.
Ulikuwa unakataa juu ni father, but ulikuwa umemu na feelings zake.
Nilikuwa na mlike. So venye ilianza haiku stop, tukaendelea tukaendelea kumeet. Ni mtu alikuwa ananipea do, especially Sunday. Yeah.
So on Sunday sadaka tukitoa ni wewe unahesabu ama?
Of course.
Okay.
So
Nini kilikuvurutia kwako ukajipata in a way ya okay, na date mtu mwenye sifai, huyu ni father, bla bla bla. Nini uliona kwake kikakupendeza?
Okay, yeye alikuwa na provide sana sana hapo, especially Sunday unapewa do, unawekwa vizuri. So nikasema si iko tu sawa, hata ni nikirisk tu. Shida ilikujia pale nilipataga ball. So unajua tuko church moja, siwezi sema ball ni yake, nitamharibia pia nitajiharibia. So ikabidi nitafute msee mwenye naweza maybe ficha white na yeye. So ndo nikatafuta huyo msee, alikuwa bedha, alikuwa ananitaka. So tulikuwa tunachat chat nini, nikamwambia leo nimeamua kupea chance. Venye nilijua niko na ball.
Sasa nani sasa?
Hiyo baba Amira.
Ben.
Ben. So nilimpinia tu juu sasa hata nikiwa na yeye ningeachana na father, lakini Ben ako sawa vitu zingine, lakini hakuwa na uwezo wa kuprovide, nafaa nilipe nyumba rent, niko na ball, kuna vitu nafaa nishughulikie. Lakini sasa father ana provide, lakini Ben yeye ako pale anafikiria ball ni yake, though father anajuanga.
Father anajuanga mtoto ni wake.
Yeah, anajua.
Father anajua ya kwamba uko na mwanaume anaitwa Ben na mko kwa ndoa pamoja. And he's okay with that.
He's okay. Ndio anafikirianga huyo ni wa kufichia white.
Oh.
Si anafikirianga, in fact ni wa kufichia tu white.
Okay, so in short, wewe ulikubali kuolewa na Ben ndio ukuwe na space tu poa ya kuwa na father.
Yeah.
Mbona ukae na mtu mwenye upendi, ukae na kwa relationship yenye unajificha?
Juu sasa sitaki huku kwa father kuharibu. So inabidi tu nikae hapo kwa Ben. Nifichie white hapo juu hata ya mtoto. Juu sasa watu wakijua ni wa father sijui.
Watu wakijua ni ya father hujui. When were you planning to tell your man that okay, you know Amira baba yake ni father and can we keep this as a secret, but mimi nitakuzalia mtoto mwingine wako? Were you planning to tell your man that mtoto si wake, mtoto ni wa father? At least secret ukuwe umesambaza kwa bwanako, at least ukuwe open minded if you love this person.
Hey, hiyo nayo sikuwa na plan kumwambia juu hata the second child nilikuwa tu bado nipate na father.
He.
Yeah.
Mbona ukae na Benson basi? Ben, mbona ukae na mtu mwenye hupendi?
Yeye ni wa kufichia tu white like.
So you love, okay, between Ben and father, which one do you love?
Nawapenda wote juu Ben kwa bende na deliver, father na yeye financially pia na deliver.
Father kwa bed ako chini, Ben ako sawa, father ako na pesa, Ben hana. Mbona uzalie mwenye bed hana, ana perform aje ndio shike mimba basi kama ako chini?
Si unajua sasa mimba inapatwa tu like si kulingana na game, lakini satisfaction ni muhimu.
Ni muhimu. In short, you love both of them.
Yeah. But watoto napata na father.
Watoto unataka na reason being, mbona usipate na Ben at least?
Ako financially stable, at least watoto watakuwa pia aliniambia nikipata watoto wawili anaweza niekea job nitoke kwa Ben.
Ukipata watoto wawili, mbona sikuwekee kazi saa zenye uko na Amira?
Yeah. Sitaki sahi kutoka kwa Ben.
Why should you wait to have another kid na akikuruka?
Akiniruka ni sawa, haezi niruka, unajua anaogopa niseme, so haezi, ana maintain.
So alikwambia ukishika mimba ya pili atakuwekea kazi.
Nitatoka huko niende, nitatoka kwa Ben.
Why you wasting time ya Ben? Miaka zinasonga, masiku zinasonga, mbona umwestie ujana wake? Mbona usimwambie ukweli atki ye akiagree hata yeye atakuwe na msichana mwingine wazae, it's okay. Mbona umwestie hizo miaka zote? Yeye anafikiria maybe in future we're gonna have babies with you. Why should you do that as a lady?
Sijui sasa kama ni, I think ni confusion tu, lakini pia sijui, ipo time tu atajua ukweli, nitamset tu free. Ni mapema tu bado.
Utamset tu free. Okay, so do you regret the fact that you have been keeping this as a secret na imejulikana? Una regret ama unasema I wish I had said earlier, at least bwanangu akae asikae kwa giza?
Somehow na regret, somehow naona it's okay. Pia kama amejua hivyo, though najua I know my husband atanisamehea tu, like tutasolve vitu zetu, lakini pia sitaachana na father juu yake. Yeah.
Utaachana. So I want to know your decision between the father and Benson. Which one do you love?
Wote wawili wako.
Okay, mapenzi kona mapenzi ile moto moto kabisa iko kwa nani?
Iko kwa Ben juu ya
Okay, so in short uko kwa Ben simply because he's good at bed only.
Yeah.
But you don't love him. So I want you to look at that camera. Maybe your husband is watching you. Unaweza mwambia nini?
Okay, babe, I'm sorry. Like, I'm so sorry. Najua nimekuhurt, najua huku expect kuwe hivi. I'm so sorry for letting you down. And I hope tutafix marriage yetu, to raise mtoto wetu, because Amira is our child. I'm so sorry, I'm so sorry. Venye tu unapenda huyo mtoto, isi change, let nothing come between us. I'm so sorry, babe.
Okay, you are forgetting something. And that Benson should wait another, kuna second born bado anakuja, continue with that love. 'Cause mama amesema wewe ndi kwa game uko sawa, just be the father. Okay, mtoto kuwe na watoto baba wawili. So pasi maybe ana watch hapa. Utamwambia ni simwambie basi achane na mambo ya kujifanya ni father na bado anazalisha huku nje. Mbona ukuje kutudanganya? Nimesikia sadaka mnakula naye every Sunday, nimesikia you are eating very good, like you are enjoying our tithes. It's okay. We have no problem with that. God is the one who will judge you guys. But given an opportunity, let's assume father aseme me from now henceforth nimeachana mambo ya ufather. Utaolewa naye?
Sana sana.
Akitoka ufather, remember the word father, akuwe sasa a normal person.
Atoke. Yeah. Akuje tujenge familia.
So you love that man.
Niko sawa na yeye. That's why nataka kuzaa na yeye.
Kuzaa naye. Okay, can you advise a young girl maybe pia yako anapitia hizo vitu unasema, maybe ako na bwana pia ana date father mwingine. Unaweza encourage msichana, okay, kama bwanako ha provide blah blah blah, you should look for another option. Do you have any challenges? Okay, moja yenye nimesikia ni pasi hawamfai, father hafai kuzaa huku nje, hafai kuwa na mwanamke, si ndio? I guess that's the only challenge. Kuna challenge yoyote umekuwa ukiface you and the baby daddy?
Yeah, hiyo kufichwa pia si poa. Like una struggle kuonana na mtu wako. Pia kukuwa na watu wawili ina kudrain. Unajaribu kubalance. Umelala leo kwa bwana wako, bibi daddy anataka mpatane kesho yake. So hiyo kumix mix na drain mtu emotionally. Yani si situation fiti sana kujipata hapo. So if kama kuna venye mtu anaweza avoid, avoid. Na pia ukijipata hapo pia una flow nayo.
Una flow nayo liwe liwalo. So from here utaenda kwa father ama utaenda kwa Benson?
Naenda kuongelesha bwanangu.
Which one?
My husband Ben.
You have two husbands.
So utaenda kuongelesha Ben?
Yeah, naenda kumwongelesha.
Okay, I hope you can talk with your man, but please usimfunge tena sana. Pia yeye akuwe na familia. Juu nimesikia you have future plans that when you go to him, be open minded. Umwambie mi iko hivi na hivi. Wewe ukipata msichana, do whatever you want. At least pia yeye, si ndio? Wewe una grow, wewe yeye ana rudi backwards. Because you want another second born. From there you settle. But yeye atabaki na nani?
Nangoja tu nikisettle ata move on. Lakini kwa Yeah.
Oh, ukisettle ata move on. Okay, who are we to judge you? So it was nice having you and all the best.
Thank you.
Sawa mama?
Thank you.
Sawa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.